Merry Christmas and Happy New Year, ladies and gentlemen. Leo nimekusogezea listi ya warembo 10 all the way from 255 Bongo waliopendeza zaidi katika sikukuu ya Christmas. Of course hawa ni warembo ambao walitisha kinoma noma, au sio? Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uzidi kupata story zaidi za kibongo bongo. Okay, tufungue list yetu na tuanze na namba 1 to the top right now, ambayo hii imeshikiliwa na mrembo Paula. Of course Paula aliipania kwelikweli sikukuu ya Christmas kwa sababu amekwenda photoshoot kabisa, akapiga na picha hizi hapa kama ambavyo unaziona, au sio? Noma sana. So huyo ni Paula ambaye pia katika post ya picha zake akaambatanisha na video hii ya huyu mrembo. Noma kabisa. Anyway, hiyo ni namba 1. Namba 2 ni Hamisa Mobetto. Of course naye pia ni mrembo ambaye alifanya photoshoot kwa ajili ya Christmas. Photoshoot hii alifanya siku kadhaa ambazo zimepita, lakini ilikuwa ni special kabisa kwa ajili ya Christmas. Kama ambavyo unaona rangi zenyewe zinasadifu kabisa. So picha nyingi za mastaa ambazo zimepostiwa katika platform mbalimbali sikukuu ya Christmas, basi utaona rangi yake ni nyekundu. Yeah, kwa sababu hiyo ndio rangi halisi ya Christmas. So huyo ndo Hamisa Mobetto. Je, unampa max ngapi na gauni lake hilo ambaye alichagua kuvaa gauni fulani hivi ambalo limeichora shape yake, lakini chini limemwaga, yani ni gauni lenye maua mengi sana hapo chini. Noma sana. Huyo ni Hamisa ambaye yupo katika nafasi ya pili. Wewe pia unaweza ukatuambia, je, alipaswa kuwa katika nafasi ya ngapi? Namba 3 ni Karen Simba. Huyu ni mrembo ambaye anajihusisha na video vixen, lakini pia ni mjasiriamali ambaye anapiga mishemishe zake, au sio? Yo, siku za hivi karibuni amefungua grocery yake, au sio? Anauza vinywaji bana. Okay? Yeah, so ni kitu poa sana pia. So huyo ni namba 3, au sio bana? Namba 4 ni Madam Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart. Of course naye pia ni mmoja kati ya warembo ambao wamependeza sana by the way. Yeye pia akachagua kuvaa kigauni fulani hivi ambacho kimechora umbo la shape yake, lakini pia chini limemwaga, au sio? Safi kabisa. So unaweza pia ukatuambia, ukatupa comment yako kuhusiana na Wema Sepetu. Je, unahisi alipaswa kuwa hapo katika nafasi ya 3 ama angepanda to the top? Namba 5 ni Nana Dolls. Huyu ni video vixen maarufu sana kibongo bongo. Kama ulikuwa umfahamu basi umechelewa sana. So Nana Dolls naye pia ni mmoja kati ya warembo ambao amepiga picha special kabisa kwa ajili ya Christmas na ameiposti siku ya Christmas, au sio bana? Kama ambavyo unaona yeye alichagua kuvaa suruali nyeupe, yani outfit full nyeupe, lakini hapo mikononi akaweka nakshi za manyoya manyoya fulani hivi ya Christmas. So kitu poa kabisa, na pia ni moja kati ya warembo ambao wamependeza na kuipendezesha sikukuu ya Christmas. So hiyo ni namba 5. Namba 6 ni mrembo Fahyma all the way from 255 Bongo kutoka pale Next Level Music. So Fahyvanny naye pia ni moja kati ya warembo ambaye alifanya photoshoot special kabisa kwa ajili ya Christmas, japo yeye bwana picha zake zinamuonyesha baadhi ya sehemu za mwili wake. So I don't know if hii imekaaje kwa upande wako. Je, unaona ni sawa kwa alichokifanya ama ni gani? Sababu hii inahesabika ni kama siku takatifu kwa wenye siku yao, yani Wakristo, au sio bwana? Lakini yeye akaenda photoshoot na kupiga picha ya design kama hii hapa, okay? Na hii picha sijui kadhani imepigwa muda mrefu na nini, no. Hii ni picha ambayo ameipost siku ya Christmas. Unaweza ukapita katika akaunti yake na utagundua kwamba picha hii imepostiwa siku ya tarehe 25 ya mwaka 2023, au sio, mwezi wa 12. So huyo ni Fahyma, lakini anyway amependeza bwana. Unaweza pia ukatupa maoni yako, au sio, kuhusiana na hii outfit ya Fahyma. Okay, hiyo ni namba 6. Na namba 7 ni mrembo kutoka Bongo Movie, huyu anaitwa Irene Paul. Yo, so huyu mrembo bado tumemuona katika tamthilia mbalimbali za kibongo, au sio? Kwa sasa anafanya poa sana kwenye tamthilia ya Siri, yeah, ambayo bado inaendelea pale sinema zetu Azam TV, na ni moja kati ya warembo ambaye anazingatia sana katika suala la kuvaa na kupendeza. So pia katika siku ya Christmas alichagua kuwa na outfit ya orange, kama ambavyo unaona bonge moja la gauni la orange. Alipiga picha hizi special kabisa na kuziposti siku ya Christmas. So Na pia ni moja kati ya warembo ambao walipendeza japo sio kivile. Anyway, unaweza ukatupa maoni yako pia kuhusiana na hii outfit ya Irene Paul. Anyway, hiyo ni namba 7 na namba 8 ni Haji Manara na mrembo wake mpya huyu bwana, au sio? Hawa bwana penzi lao kwa sasa ni la moto kabisa. Haji Manara na Zailisa wao kipindi wengine wanahangaika na sikukuu hapa mjini, wenyewe wakachagua kwenda zao kujichimbia huko ndani ndani kabisa. Walikuwa National Park wakifanya utalii wa ndani, walikuwa mbuga ya Serengeti, au sio? So wao walichokifanya ni kwenda vacation bwana, yo. Walikuwa so busy na utalii wa ndani katika sikukuu ya Christmas, which is good. Kama ambavyo unaona walichagua kuvaa t-shirt sare, lakini chini ndo kila mtu akavaa design ambayo anaitaka mwenyewe. So hao wapo hapo katika namba 8. Okay, namba 9 ni mrembo Fina kutoka Bongo Flava. So Fina naye pia ni mmoja kati ya warembo ambaye alipiga picha japo sio special sana, lakini picha hizi ameziposti siku ya tarehe 25, yani siku ya Christmas, na akaambatanisha na ujumbe wa kuwatakia Watanzania kila la heri katika sikukuu hii ya Christmas pamoja na mashabiki zake kwa ujumla. So yeah, outfit yake ambayo aliichagua ni hiyo hapo ambao unaiona, yeah, kinjunga fulani hivi na boots ndefu hapo chini nyekundu. So safi, nayo pia alipendeza, and of course Fina anazingatia sana kupendeza, so hiyo kwake imekuwa ni kama vile kawaida kabisa. So huyo ni namba 9. Na namba 10 katika hii listi ni Angel Nyigu. Of course huyu pia ni dancer fulani hivi ambaye anafanya poa sana kibongo bongo. Tumemwona katika ngoma nyingi sana za mastaa wakubwa kama kina Rayvanny, Diamond Platnumz, ngoma za Harmonize. Tumemwona Angel Nyigu pia katika ngoma za kina Darasa yao. So Angel Nyigu pia anafanya poa sana. Yeye bwana katika ujumbe wake wa Christmas akaambatanisha na picha hizi ambazo unaziona. Yeah, ameamua kwenda vice versa. Kipindi wengine anaenda kulia, yeye akaenda zake kushoto bana. Wengine wanapohangaika kupiga picha na magauni ya mekundu, yeye akapiga zake na bonge moja la shati la kijani. Anyway, yeah, yeye amechagua kuwa hivyo, okay? Lakini hajaboa, au sio? Noma kabisa, ni mambo ya ubunifu hayo. Yeah, nikupe bonus right now. Namba 1 kwa upande wa bonus ni mtoto wa Nandy na Billnass, au sio? Ujumbe mrefu sana umeandikwa na Billnass, au sio bana, eh? Katika sikukuu ya Christmas, and then akapost na picha hii ya mwanaye ambaye walimvalisha kigauni fulani hivi cheusi na kishati hapo kitop chekundu, noma kabisa, na kiua chekundu hapo kichwani. So mtoto amependeza, au sio? Bonus nyingine ni mtoto wa Harmonize, hapa namzungumzia Zuu. So Zuu naye pia alipostiwa na baba yake. Harmonize pamoja na Zuu walienda special kabisa kwa ajili ya kupiga picha za Christmas. Kama ambavyo unaona hapo nyuma kuna background ya mti wa Christmas, and then ukaambatanishwa ujumbe mzito kabisa wa kuwa wish mashabiki zake Harmonize Merry Christmas, au sio bana? So yeah, hao ndo mastaa 10 bana ambao wao wamependeza zaidi katika sikukuu ya Christmas. Yeah, una maoni gani kuhusiana na listi hii? Unahisi kuna star yoyote ambaye tumemsahau, ama unadhani yupi angekaa katika nafasi ipi? Okay, Merry Christmas and a Happy New Year. Tunakwenda kuanza mwaka 2024 right now. Mambo yatazidi kuwa fire zaidi. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kusubscribe Bongo Info ili uzidi kuwa karibu na stories zote za Bongo.